Mtazamaji wa TBC1, karibu katika Kurasa Darasa. Mimi ni Mtanzania, mimi ni Mwafrika na najivunia Uafrika wangu, najivunia ngozi yangu nyeusi. Na nashukuru kwamba siko peke yangu, tuko wengi ambao tunajivunia Afrika yetu. Kuna waandishi mbalimbali wa vitabu ambao wameandika vitabu vinavyohusu maisha, historia, miongozo mbalimbali ya Afrika kwa ujumla. Naweza nikakutajia baadhi tu. Kuna Lola Shoneyin, yeye ameandika The Secret Lives of Baba Segi's Wives, kwamba siri za maisha ya Baba Segi, wake wa Baba Segi. Kuna Mtoto wa Mama, hiki kimeandikwa na Adam Shafi. Kuna Sweet Medicine, dawa tamu. Lakini pia kuna kitabu kimeandikwa Writing and Speaking from the Heart of My Mind, kwamba kuandika na kuongea kutoka katika moyo wa akili yangu. Ni baadhi tu ya vitabu, lakini viko vingi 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 sana ambavyo vinaonyesha historia, simulizi na mambo kadha wa kadha vya hapa hapa Afrika. Hii ni Kurasa Darasa, jina langu ni Maureen Minanago. Tafadhali endelea kubaki nasi. Mtazamaji wa TBC1, leo nitakuwa na mwenyeji wangu eneo hili, basi utaweza kufahamu mengi kupitia yeye na tayari niko naye hapa. Karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante, nimekaribia. Ninaitwa Enivioleta Mwakione. Nipo Soma kama meneja wa duka. Nadili na masuala ya kuuza vitabu, lakini kwa sasa tunadili sana na mitandao ya kijamii ambako huko tunaweka vitabu vyetu na tunapokea ule kutoka kwa wateja mbalimbali wa Dar na wa mikoani pia. Lengo kubwa la Soma ilikuwa hii ni sehemu ambayo ilikuwa imeanzishwa kwamba katika kuangalia lengo la kuwapa watu hamasa ya kusoma vitabu mbalimbali, lakini lengo kubwa sana ilikuwa ni kuangalia vitabu vile vya Kiafrika zaidi, kwa sababu tumeona kwamba watu wengi hatuwaamini Waafrika kama ni waandishi sahihi ambao wanaweza wakatoa maarifa ambayo yanahusu Afrika na vitu ambavyo Afrika wanavyovipitia. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya sana kazi za kutoa kwa hivyo, yani kwa waandishi mbalimbali wa Kiafrika kuuza vitabu vyao, pia vitabu vyao pia kuvizindua katika maonyesho mbalimbali na kwenda mashuleni pia kuwapa wanafunzi na mashindano ya kuandika hadithi. Kwa hiyo pia tunalea waandishi ambao ni vijana kwa kuwapa sauti zao ziweze pia kusikika kwa jamii kwa mambo ambayo wanaoyafahamu, wanaoyapitia, ambao katika uandishi wa fasihi inafanya watoto pia wawe pia wajiamini wao kama ni vijana waandishi, waweze kupata ile imani kwamba jamii inaweza kuamini kwamba iweze kuona kwamba wao pia kuna nafasi wanaweza pia wakatolea maoni au hisia ambazo kwamba hizi zitakuwa ni sahihi katika eneo fulani.
Ni nini kifanyike ili basi kuleta ile hamsha ama hamasa ili watu waweze kusoma?
Siamini kama watu hawapendi kusoma kwa 100%. Tuseme kwamba wanapenda kusoma, lakini hakuna mwamko mzuri sana. Kwa labda tujue kwamba yani kusoma kuna faida gani, kwa sababu tunaamini kwamba maarifa mengi yapo kwenye vitabu. Kwa hiyo kama yapo kwenye vitabu, kwa sababu ili mtu aweze kuyafikia hayo maarifa inabidi awe na utaratibu wa kupenda kusoma, utaratibu pia wa kupenda kuuliza vitu, kujaji vitu. Lakini tunaona kwamba hata shuleni mwalimu akiwa anafundisha kitu lazima aweke rejea. Hasa zile rejea huwezi kupata maybe mtaani au kupati kwenye TV, kwenye vitabu, kwamba mwalimu kafundisha hivi, labda katoa zoezi kwa wanafunzi ili mwanafunzi aweze kupata ujuzi mwingine, akasome kidogo, afu pia aweze labda kupata kama tuseme summary kidogo ambayo pia mwenyewe iweze kumsaidia aweze kufanya hicho kitu. Pia tunaona kwamba hata kusoma pia kunafanya pia mtu aweze kudadisi vitu kwamba ilikuwaje, kwa nini ilikuwa hivi, kwa nini ilivyokuwa hivi.
Kwa mtu akipenda kusoma, kitu cha kwanza inafanya pia mtu awe mdadisi mzuri sana, aweze kuwa anauliza maswali mengi ambayo unajua anataka pia kufahamu. Kitu kingine ni kwamba pia kwenye kusoma unafanya pia mtu awe mtulivu. Yaani maana wewe unakuwa unaongea wewe na vitabu, wewe na vitabu. Kwa hiyo utulivu unafanya pia mtu awe anapenda kuwa kusoma zaidi. Alafu kitu kingine tunaona kwamba katika kusoma ni kwamba kunafanya pia mtu awe ana ile tabia yake binafsi, kwamba awe anapenda kupanga ratiba. Yaani kwa sababu labda mwaka huu nasoma vitabu fulani. Kwa nini itampa labda sababu
Kwa asome kwa malengo fulani fulani.
kwa malengo fulani. Na kitu kingine ni kwamba pia watu wengi wanapenda vitabu na au kusoma, lakini namna gani tutawafikia? Kwamba pia kuna mikoa mingine haina bookshops. Labda ipo lakini ni labda pia zipo lakini ni hazifiki 10, hazifiki 5. Lakini sasa namna ya kuwafikia wale watu ambao wako seme Lindi, Mtwara, huko ambao Simiyu. Ni sisi ambao tuliokuwepo labda huku Dar ambao tuna maduka ya vitabu, tuangalie namna nzuri ambao tuweze kuwafikia, labda tufanye kila mwaka labda kuwatembelea au tupitie kama sisi tunafanya sisi kwa kutumia hizi hapa social media, kwamba kuwe na huo utaratibu kwamba tunakuwa tunatafuta popote pale walipo. Wangapi labda vitabu hivi ambavyo wanavyovipenda, labda vitabu fulani. Kwa hiyo tuweze kuwafikia popote pale walipo. Kwa sababu kusoma sio kitu cha leo leo, ni kinajengwa siku by siku, siku by siku, yani siku by siku. Kwa hiyo polepole tutaweza kufikia hapo.
Sasa nyie kama nyie ni kwa namna gani mnafanya kuwafikia watu ama kuwahamasisha kama unavyosema siku kwa siku na siku? Inakuwaje yani sasa unampaje huo moyo mtu kusoma ili aweze kupenda kusoma taratibu taratibu mpaka aweze yani awe msomaji mzuri?
Okay, sawa. Kwa sisi kwa kufanya hivyo huwa tuna kwenye, hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano kwenye kila kitabu tunasema kitabu kaandika fulani kinahusu kidogo, labda kinahusu kitu fulani, kitawafaa labda walimu au wanafunzi au vijana wanapitia labda changamoto fulani, labda changamoto za kifamilia au za kimahusiano mfano. Kwa hiyo tunaomba pia kwa hao hao ambao tuna wateja ambao tuko nao miaka yote, tunasema kama unamjua kuna mteja ambao unajua hiki kitamfaa, tunaomba tusaidie kumpelekea aweze kukiona. Na zamani pia tulikuwa tuna klabu ya usomaji, tumefanya nao kama miaka 5. Kwa hiyo lakini kwenye klabu ya usomaji ilikuwa ni kila mwaka tulikuwa tuna lengo kwamba lengo ni kuwa na vitabu 12 vya huo mwaka. Kwamba mwisho wa siku tunaona kwamba kwa mwezi huu labda tusome labda kitabu cha Ngugi wa Thiong'o. Kwa nini tukisome? Kwa kuna lile lengo. Kwa kupitia hapo, kwa kama kuna mwanachama kwenye hiyo klabu, ataenda pia kuambia na wenzake kwamba mimi nipo kwenye chama fulani cha usomaji, karibu ujiunge, karibu ujiunge.
Sasa ni kwa namna gani basi mmeamua kufanya vitabu vya Kiafrika peke yake pamoja na kwamba okay, vina mafunzo, vina nini? Naamini vitabu ni vingi sana, hata vya Kizungu vina mafunzo, vina kila kitu hicho hicho.
Yeah.
Kwa nini mimi bado narudi pale pale? Kwa nini vitabu vya Kiafrika?
Sawa. Tunaona pia hata kwenye shule zetu, yani mitaala ya shuleni hata vyuoni, kwamba vitabu vingi wameandika wazungu. Afu mbaya zaidi hata kuhusu masuala labda ya historia yetu, mwandishi ni mzungu. Sasa ili kuendelea kuwa na hiyo tabia ya kuwainua sauti za Waafrika, ndipo tunaamini kwamba hata Waafrika wana maarifa mazuri, wataweza kuyaandikia, kuyafanyia pia hata utafiti mzuri, kwamba waweze pia kuongelea Vitu ambavyo vinahusu sisi wenyewe. Kwa sisi kama sisi tukaona kwamba kwa kupitia hivyo, kitu cha kwanza ni tuhamasishe fasihi ya Kiafrika kwanza, ambapo katika masuala ya vitabu labda vya kuhusu dini, historia, mambo ya shule, lakini ni vianzie kwanza kwa waandishi wa Afrika hapa hapa. Kwa kuna waandishi wengi pia ambao vitabu vyao tunavyo, tunaviuza hapa dukani kwetu. Kwamba tumeamua kuamini kwamba hata sisi wenyewe kwamba pole pole tunawalea waandishi chipukizi, kuanzia waandishi watoto mpaka vijana. Kwamba tukifanya hivyo itaweka pia ukuaji mzuri wa waandishi na mpaka kufikia labda miaka 2025 huko mbeleni, kwamba vitabu vingi ambavyo vitakavyokuwa viko sokoni ni ambao ni vijana, wanawake, lakini kutoka Afrika zaidi. Sio kutoka labda nchi nyingine za Ulaya na nchi nyingine, no, huku kwa Afrika. Kwa watoto kuna vile vya story ambavyo baada ya kitabu kunakuwa kuna maswali. Je, yani kwa mfano hiyo story mtoto inafanya pia aweze kuwa apate like, yani ilikuwaje, ilikuwa hivi, ilikuwaje, imekuwa hivi. Kwa hiyo ni kuanzia watoto vinakuwa vya Kiswahili na vya Kiingereza na vya watu wazima pia. Kuna vitabu ambavyo vinahusu familia, migogoro katika ndoa tunavyo pia. Kwa hiyo tumejikita sana katika vitabu vya kuanzia miaka 2 na kuendelea. Vingi ni vya historia ambavyo vinakuwa na wateja wengi, kwa sababu tunaona wengi wanapenda, unajua unavyojua kitu kinakufanya pia mtu uwe huru, afu ukishakuwa huru inafanya pia mtu usiwe mwoga kuongea kitu ambacho unajua unakifahamu. Pia unakuwa unajiamini. Kwa hiyo kupitia historia, kwa watu wanakuwa wanataka kuweza kufahamu historia kuhusu Afrika, Tanzania, kuhusu mambo labda mapinduzi ya Zanzibar ilikuwaje. Kwa hiyo ndivyo ambavyo vinakuwa vina wateja wengi zaidi.
Umesikia kwamba kusoma ndio kila kitu na vitabu vya historia ndio vinavyotoka kwa wingi. Wewe haupendi kufahamu historia ya kitu chochote, basi naamini utakuwa unapenda. Tafuta vitabu vya kihistoria usome. Lakini basi kwa kumalizia, ni kwa maneno machache tu, mweleze mtazamaji ni nini, kitabu gani unakipenda na ni nini umejifunza kupitia kitabu hicho.
Okay. Katika kuuza vitabu, maana sasa hivi ni kama mwaka wa 4 nauza vitabu. Ni vingi waga navisoma kwa kuvireview nijue kwamba hiki kinamhusu mtu fulani, lakini ni kitabu kimoja ambacho nilikipenda zaidi na nitamani watu wengi wakipate.
Ndio.
Ni hichi kitabu kinaitwa The Silence in African History, kaandika Jacques. Hichi kitabu Kimeeleza mambo mengi ambayo Afrika ilipitia na maybe watu wanaona labda ni labda kuwa na ule uzito wa kutokuzungumzia, kwamba kinafanya pia mtu aweze kufungua akili yake sana kujua kuhusu mambo ya ubaguzi wa rangi ilikuwaje, kwa nini Mandela alifungwa, kwa nini kutokea mauaji ya kimbari Rwanda. Kwa hiyo kimeelezea kidogo, yani sana kwa amechambua, amekielezea kwamba mtu hata kikisoma kitamfunua upeo mzuri aweze kupata maarifa mbalimbali. Na pia hichi kitabu kwetu ni bure, kama mtu atakipenda aje kukifuata, ni free. Karibuni.
Sawa sawa. Sasa kwa kumalizia pia mweleze mtazamaji ni nini afanye ili aweze kujenga ule utamaduni ndani yake wa kujisomea kwa wale ambao hawapendi kusoma. Lakini kwa wale ambao wanapenda kusoma labda wanakwama na nini na nini, wafanye nini ili basi waweze kuendelea na ile spirit yao, ile hari ya kuendelea kusoma?
Okay, tunaamini kusoma ni kama burudani, kama burudani nyingine, kama unavyoangalia mpira, kama unavyoangalia sinema, au hata kama vile unavyoenda sehemu nyingine yoyote, kwamba pia mtu imsaidie aone kwamba kusoma ni kama vile kuburudika, kwamba leo nikisoma kitabu fulani nitapata pia kama vile ni kuburudika.
Ndio.
Kwa hiyo sio kama labda kwamba nasoma kwa ajili ya mtihani, isiwe hivyo kwamba nasoma labda niongezee idea fulani katika kitu fulani, nisome labda nifanyike hivi, lakini kama nikusoma kwamba labda na mtihani kesho, mtu hawezi kuburudika kwamba yes, kwamba anasoma lakini hapati ile burudani.
Usisome kwa pressure.
Na pia watu ambao wanaopenda kusoma wasiache, pia wapate pia na muda wa kuwapa faida watu wengine, kwamba kusoma kumempa faida gani, kusoma pia kumempa yani hamasa gani katika vitu vyake, kwamba pia tusichoke pia kuleana sisi wenyewe, kwamba kitabu kile labda umekisoma umeona fulani kitamfaa, unaweza pia ukamwazima akakisoma au ukamuuzia, hivyo huko tutaweza kutoka kwa pamoja.
Sawa sawa. Basi nikushukuru kwa muda wako.
Asante.
Lakini kitu ambacho nimefurahia hapo mwishoni ni kwamba kitabu ni bure. Naamini hata na mimi nitapata kopi yangu hapa leo, lakini kitabu ni bure.
Okay.
Sasa hamasa nyingine kwa wale wanaouza vitabu kama wewe ni kwamba angalau basi mjitahidi kuwa na moyo wa ukarimu kwa wateja wenu. Mtu hata kama hana mapenzi au mawazo ya kununua kitabu, basi yani ukiwaonyesha tu ukarimu unaweza ukawa umemhamasisha kwa namna moja au nyingine.
Naam, Silence in African History ni kitabu ambacho kinaongelea ukimya katika historia ya Afrika. Kimeandikwa na Jackies na ndicho kitabu ambacho leo nakwenda kujisomea nyumbani na kuhamasisha uendelee kujisomea. Soma kuhusu Afrika, soma kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakakusaidia kujua, kufahamu Afrika imetoka wapi, iko vipi na kwenda wapi, tuko wapi. Naamini kwa kusoma utajifunza vingi na kwa kusoma utapata mwelekeo, basi hata na wewe unaweza kupata kitu chochote. Jina langu ni Maureen Minanago na hii ni Kurasa Darasa. Tuonane juma lijalo.